Kuja hapa nikaona umati wa watu, nilipochungulia nikakuta mtoto kabisa ametupwa kabisa, mimi nikalia, roho yangu ikasononeka. Baba, naona mimi mwenyewe nilikuwa nimeolewa, nikaolewa nikamaliza miaka 20 bila kuzaa. Kuja kuangalia tukio hili, ila limeniuma kweli, roho yangu imesononeka.
Wakina mama wengi wanakuja sasa hivi kushangaa. Wanashangaa nini? Na wakati ukiangalia kwamba wao ndio waliofanya hili tukio. Ingekuwa ni sheria yangu mimi, wasingepaswa hata kushangaa. Maana hili tukio ndio walilofanya. Kwa hiyo watu wengi wanashindwa kuwa na hofu ya Mungu kutokana na mazingira. Kwa kweli mtu anabeba mimba anashindwa kufanya vitu vya namna hii, anashindwa kujua kwamba ameteseka, amehangaika, ameenda amepata uchungu, anakuja leo anakuja kutelekeza mtoto.
Kama umemtupa huyu afu uzazi umeisha, utamtoa wapi mwingine? Na hapo ulipo nafsi lazima ikusute. Huwezi kutupa mtoto mdogo hivi. Huyu ni malaika, hana kosa kwa Mungu. Yaani imetuuma mno mpaka tunatoa machozi, utumbo unatukata sisi wanawake. Wengine tuko hapa tuna